Jina langu naitwa Abubakari Asad. Mimi ni naibul mudir, yani kiongozi msaidizi. Mwenzangu ni Ayubu. Tunashukuru sana kwa kututembelea, kwa kuja kuwaona watoto hawa, lakini pia tunasema hatuna la kukulipeni isipokuwa tutakufanyeni dua. Allahu akbar.
الله يا الله يا الله يا من جاء القاصد يا غوثان. الله يا الله يا الله يا من جاء القاصد يا غوثان. الله يا الله يا الله يا من جاء القاصد يا غوثان. الله يا الله يا الله يا من جاء القاصد يا غوثان. بسم الإله وبه بدينا ولا قبلنا غيره شقينا. يا حبذا ربا وحب دينا وحبذا محمد هادينا. لولاه ما كنا ولا بقينا. إنا دعونا فاستجب آمينا. الله يا الله يا الله يا من جاء القاصد يا غوثان.
ولا غائبا إلا رددته، ولا أسيرا إلا فككته، ولا ميتا إلا رحمته. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
Kwa jina naitwa Zada John, nashukuru sana kwa msaada wenu wana Simba. Simba Ushirikiano, Mungu awabariki sana. Hata timu tarehe 4 mpate kushinda vizuri magoli ili Yanga akae pembeni kabisa wakalale.
Kwa jina naitwa Shufaa Buidi. Tunashukuru sana kwa kutuletea Simba Ushirikiano, kwa kutuletea zawadi. Mungu awabariki sana.
Ustazi, mwacha wewe mwalimu, mwacha.
Haya, pokea.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala.
Kwa jina naitwa Fahadi Abdu John. Asanteni kwa kaka zangu na mama zangu kutuletea zawadi hizi Simba Ushirikiano. Asanteni.
Jina naitwa Mohamed Salum, najulikana kama Kilomoni, katibu wa Simba Ushirikiano. Leo hii tumefika sisi Simba Ushirikiano huku Zingiziwa Chanika kukutana na watoto yatima na kuwasaidia vitu ambavyo tulichangishana. Mwenyezi Mungu ametujalia kuvipata vitu hivi, tumefika kuwakabidhi wadogo zetu. Kikubwa nawahamasisha wanagrupu wengine wasio wanaangalia mjini tu, wao wanafika na huku nje ya mji kuja kuangalia watoto wanapata tabu sana. Na leo tumefika kuchukua baraka ya kuelekea mchezo wetu wa tarehe 4 pale Taifa. Hakika siku hiyo Yanga zimekoswa koswa ni 4. Yaani kama tarehe inavyosema. Kwa baraka tutazozipata hivi, tutazozipata hapa zitakuwa goli 4 tarehe 4, kazi itakuwa imeisha hivyo. Wasisahau spana. Ikiwezekana waje kabisa na diklopa. Hiyo wanakunywa pale pale.
Kwa jina naitwa Daudi Simba, ni katika grupu hii la social media Simba Ushirikiano, ni mwenyekiti wa nidhamu. Kama unavyojionea hapa, tumekuja kwa ajili ya kufunga mwaka. Tumekuja kuwapa watoto hawa wanaoishi mazingira magumu hichi tulichojaliwa. Umeona kuna mabati, kuna unga, kuna mchele, kuna mafuta, kuna nguo. Hichi ndio tulichojaliwa. Tumeona tuje tuwaletee hawa watoto wetu kabla mchezo wetu wa tarehe 4. Mimi naamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kwa timu tuliokuwa nayo na wachezaji tuliokuwa nao, tunategemea matokeo yatakuwa mazuri, si chini ya goli 3. Mimi naamini siku hiyo Yanga watakuja na spana ili waje wafungue viti. Wewe mwenyewe unaona sisi tulivyokuwa tuna kikosi kipana, wao wenyewe watachagua kikosi gani wanataka wawe. Kuna kikosi cha goli 4, kuna kikosi cha goli 6, kuna kikosi cha goli 2. Kwa hiyo wao wenyewe wanachagua. Na kuna mtu anaitwa Deo Kanda Messi, huyo kazaliwa upya wewe.
Tarehe 4. Naomba wanasimba wote yani mje kwa kujiamini. Yaani sisi tunatoa dozi kutokana na hali ya mgonjwa. Yaani tunaangalia hali yao ikoje, yani tuwape goli 3, 4 au 6. Hivyo yani mje kwa wingi, Yanga naonea huruma sana.
Kwa jina naitwa Rukia Juma, ni mwenyekiti wa Simba Ushirikiano.
Hiyo mama.
Kama mnavyoona, kama kawaida yetu Simba Ushirikiano huwa tunagusa jamii kwa kile tulichojaliwa. Leo tumekuja Chanika Zingiziwa kuwagusa watoto wanaoishi katika mazingira magumu. Tumejaliwa kichache chetu, tumewaletea, tuna imani wamekipokea na dua wametuombea, insha Allah tutafanikiwa. Na tarehe 4 huu, yani sijui nisemeje.
Waje kwa wingi.
Mje kwa wingi Simba, pia Yanga, yani kwa ushauri tu bakini nyumbani kwa sababu hazitoshi zile machela kuwabeba. Pia vile vile tunawakaribisha mnaotaka kujiunga katika group letu. Group letu lipo katika social media zaidi. Mnaonana na katibu wangu hapa King Klomoni. Taja namba yako tafadhali.
0712678783. Muda wote utanicheki 0712678783. Karibuni sana.
Asante.